Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imewataka watendaji wa vijiji, kata na mitaa katika halmashauri zote nchini kulipa nafasi swala la anwani za makazi ili kuweza kuleta uendelevu wa usimamizi na uhakiki wa taarifa za anwani hizo.
Kwa jina anaitwa Innocent Bukuru Jacobo kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Lengo na mazumuni, tuko halmashauri ya manispaa ya Singida kwa ajili ya uhakiki wa mfumo wa anwani za makazi. Kwa hiyo tunahakiki taarifa za anwani za makazi katika manispaa hii ya Singida. Tumefika toka juzi, tumefanya mafunzo jana tarehe 13, juzi tarehe 13 na tarehe 14. Lengo na mazumuni, tumefanya mafunzo kwa watendaji. Tumefanya mafunzo kwa watendaji wa mitaa na wenye viti pia. Lengo na mazumuni, wale watendaji ndio wataenda kuhakiki taarifa za wakazi wao katika maeneo yao ya kiutawala, katika mitaa nikiwa namaanisha. Tunajua katika halmashauri ya manispaa hii kuna kata 18 na mitaa 72. Kwa hiyo lengo na mazumuni, wakazi wote wanaoishi katika maeneo hayo, lengo la mazumuni waweze kuchukuliwa taarifa zao. Tunaamini awali tulifanya zoezi la operesheni ya anwani za makazi, tukakusanya taarifa za wakazi katika mfumo wa anwani za makazi. Kwa hiyo data ikaandaliwa, lengo waweze kutambulika mahali palipo. Tunajua taarifa za anwani za makazi au anwani za makazi ni msingi wa kila kitu katika nchi yetu. Zinarahisisha utambuzi, zinarahisisha watu kuweza kuwasiliana na kutoa huduma au kufikisha huduma mahali stahiki mtu alipo. Kwa hiyo wananchi wa manispaa wanawiwa kuweza kutoa taarifa zao ili kuweza kuingizwa kwenye mfumo wa anwani za makazi. Hili zoezi ni endelevu, litafanyika nchi nzima, lakini kwa sasa hivi hapa nilipo linafanyika manispaa ya Iringa, linafanyika manispaa ya Kigoma pamoja na manispaa hii ya Singida. Kwa hiyo ni endelevu, litafanyika nchi nzima. Linafanyika ndani ya siku 14. Ina maana siku mbili tumefanya mafunzo, kwa hiyo zimebaki siku 12. Kwa hiyo wananchi wote wanawiwa kushiriki katika zoezi hili kikamilifu. Lakini nje ya hapo pia watendaji wa mitaa na kata, naomba niwaase kwa njia yote katika ajenda zao katika vikao vya WDC, anwani za makazi, nafikiri hiyo ajenda ya msingi katika vikao vyao vyote wanavyokaa. Lengo na mazumuni kuweza kuendelea kuhuisha taarifa hizi za anwani za makazi.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Singida, Adrausi Kalekezi, wakati akifungua mafunzo hayo, amesema uwepo wa anwani utasaidia wananchi kupata huduma kwa haraka zaidi.
Mimi kwa jina naitwa Adrianus Kalekezi, ni kaimu mkurugenzi manispaa Singida. Katika mafunzo haya wataalamu wanatuelekeza namna ya kuingiza taarifa za anwani za makazi kwenye mfumo, lakini hii kazi ilishafanyika kipindi cha nyuma, kwa hiyo pia wanafanya kuuisha taarifa za awali, kwa sababu kuna nyumba mpya zimejengwa, kuna barabara mpya zimeanzishwa, kwa hiyo zinaingizwa kwenye mfumo ili kuweza kuweka utimilifu wa swala la anwani za makazi. Lakini swala la anwani za makazi ni muhimu sana katika manispaa yetu, na hili jambo tunalichukua kwa talipa umuhimu mkubwa sana, kwa sababu wananchi wetu watapata huduma kwa haraka kupitia njia ya kidijitali. Mwananchi anaweza kaingia kwenye mfumo akaomba barua kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa kwa ajili ya shughuli mbalimbali ambayo inatakiwa. Kwa hiyo kwa kifupi ni waombe watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na wenyeviti wa mitaa wakafanye kazi hii ambayo wameelekezwa. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaasa wananchi wote wa manispaa Singida kulinda miundombinu ya anwani za makazi inayowekwa. Tukumbuke kwamba katika zoezi hili tuliweka vibao vya kuonyesha barabara, majina ya barabara. Kwa hiyo miundombinu hii lazima ilindwe ili wananchi waweze kunufaika na zoezi hili, kwa sababu miundombinu isipokuwepo inakuwa ni vigumu sana mwananchi kupata kuelekezwa kama ni barabara gani, ni jina gani.
Nao baadhi ya viongozi wa mitaa wameishukuru serikali kwa kuwaletea zoezi hilo, maana litakwenda kuleta faida katika jamii.
Kwa majina anaitwa Abdillahi Musa Hussein. Ni mwenyekiti wa mtaa wa mji wa zamani, kata ya Moranga, lakini pia kwa umoja wetu mimi ni mwenyekiti wenye viti wote wa manispaa ya Singida.
Kwa hakika zoezi hili tuliletewa na shirika la habari, kwa kweli nalishukuru sana, ni kama limetukumbusha tena yale tuliyopitia nyuma, limetupa faida na linaleta faida pia kwa wananchi, kwani hata mwananchi anatokako huku kama Ulaya, kama Dar es Salaam, wakiambiwa mtaa fulani, barabara fulani, nyumba namba fulani, ni rahisi kwake kuitambua. Hili zoezi ni zuri sana na naomba liwe endelevu, lakini pia nitaomba wenye viti wenzangu tuunge mkono serikali ya Mama Samia Suluhu, imetuletea maendeleo katika anwani za makazi. Pia inatakiwa na wananchi naye watoe ushirikiano.
Mimi naitwa Biba Juma Lyakuka, ni mtendaji wa kata ya Mwankoko. Tulikuwa tuna zoezi la kujifunza umuhimu wa anwani za makazi. Tumejifunza umuhimu wa anwani za makazi kwa wananchi. Zoezi hili litarahisisha sana huduma. Kwa mfano, mimi katika kata yangu na vijiji viwili na mitaa miwili, ambayo kwa mfano mtaa wa Isomia, mwananchi kutoka Isomia mpaka kufika kwenye kata anatumia muda mrefu. Kwa hiyo kupitia barua ya utambulisho, mwananchi yule atarahisishiwa huduma, huduma itakuwa rahisi kwake. Mahali atakapokuwa anaweza akapata huduma popote atakaponihitaji. Itapoteza pia, itapunguza gharama za fedha na muda. Lakini pia mwisho tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kutuletea zoezi hili la uhakiki wa anwani za makazi.
Kwa majina anaitwa Futari Shauri Mwandi, mtendaji wa kata Ipembe ndani ya manispaa ya Singida. Lakini ningeweza kuishukuru sana Wizara ya Habari na Mawasiliano kutuletea zoezi hili la uhakiki wa anwani ya makazi. Na zoezi hili ni zuri sana kwa sababu linatusaidia kupunguza zile taarifa za awali kwamba mtu kutoka sehemu moja au nyingine kwa miguu, lakini hapa baada ya kusasisha taarifa zao tunaingia kwenye mfumo, inakuwa ni rahisi mtu kuweza kupata taarifa zake kiuhakiki. Kwa hiyo tunawashukuru sana kutuletea zoezi hili na ambalo ni endelevu na ndani ya manispaa yetu ya Singida na hasa kata yangu ya Ipembe na mitaa yangu mitatu.